Watu wengine huwa wanapenda kutumia siasa. Afya haina siasa. Kama unaamini kwamba afya haina siasa, ukilala pale hospitali, angalia ni wanasiasa wangapi wanakuja kukuona ukiwa umelazwa. Utaamini kwamba kumbe mwanasiasa mwingine huwa anapenda kukutumia wewe ukiwa na uhai, lakini ukiugua anasema huyu hanifai tena. Sasa chukua muda wako leo, jiunge na hivi vifurushi ili angalau afya yako iwe kwenye mikono salama.
Ukijiwekea hela yako kidogo kidogo ukapata bima ya afya, wewe uko bora zaidi kuliko mtu yeyote, maana ukiumwa huna tatizo. Na tunaanzisha, bado mazungumzo yanaendelea, tunatafuta utaratibu wa dunduliza. Mtu anaweza akalipa kidogo akalipa kidogo, zikitimia zile zinazomhusu wanapewa kadi. Bado tunazungumza na wenzetu mbalimbali, mabenki na wengineo, kama ukifikia basi tutawaeleza, lakini kwa kuanzia sasa tunaomba sana mvisome vizuri vile vifurushi vyetu na wasaidizi wetu watumishi wana ofisi yao ile, lakini sasa watatoka mitaani kufanya mazungumzo na watu, muweze kuuliza maswali ya pale pale kusudi muweze kuelewa zaidi, mfanye uamuzi ulio wa busara.
Viwango vya uchangiaji vya vifurushi hivi ambavyo huanzia shilingi 192,000 kwa mwaka vimezingatia hali halisi ya wananchi kumudu viwango hivi, idadi na aina ya huduma za afya ambazo ni muhimu, na bila kusahau uhai na uendelevu wa mfuko. Kupitia utaratibu huu, mwanachama atapata fursa katika ngazi mbalimbali za vituo za kutolea huduma hadi ngazi ya hospitali ya taifa. Aidha, utaratibu wa rufaa utatumika kutoka ngazi ya rufaa ya mkoa hadi kwenda katika ngazi ya hospitali ya rufaa ngazi kanda na
Na tunaishukuru sana serikali yetu kwa kuweza kufikiria hili swala tulikuwa tunaomba siku nyingi la bima afya ya mtu mmoja mmoja. Mbona tukichukua mfano gari tunalipia bima ushuru 130,000, comprehensive unalipa mpaka milioni na kitu, lakini ile bima kwenye gari inacholinda inalinda ajali ya gari, lakini bima ya kwangu ya kiafya inalinda matibabu saa yote, ndaenda natibiwa.